Jamii ya Waata ikiongozwa na viongozi wao katika eneo bunge la Magarini kwenye kaunti ya Kilifi imewataka vijana kusitisha maandamano, wakisema kuwa maandamano hayo yamesababisha uharibifu mkubwa na kupoteza maisha ya Wakenya. Wakiongozwa na Jilo Onoto, mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Waata huko Kilifi, wameeleza kwamba maandamano hayo yameathiri pakubwa biashara nchini. Onoto ameonya kwamba sasa ni vigumu kutofautisha kati ya waandamanaji halisi na wahuni wanaotumia maandamano hayo kupora biashara za watu. Kwa sasa jamii hiyo inahofia kuwa hali hii inaweza kuathiri zaidi uchumi wa taifa.
Watu wengi wanaathirika kwa ajili ya swala hili la maandamano, kwa ajili ya kwamba wengine ambao nia zao si maandamano wanajiingiza hapo ndani na wanaharibu biashara za watu. Kwa hivyo ninaomba hawa vijana waweze kuacha hili swala la maandamano na waweze kukubali kukaa na serikali na kuzungumza ili matakwa yale ambayo wameyaweka yaweze kutekelezwa na nchi iweze kuendelea.
Sisi tuko na taifa mzuri, taifa ambalo halifanani na mataifa mengine, na sasa tunaenda kuiharibu sisi wenyewe taifa ambalo wazee wetu walimwagia damu. Haingewezekana. Kwa nini tupoteze watu 40? Tunapoteza watu 40 kwa sababu askari ambao tumewapa kazi, ambao ni ndugu zetu, alafu anaenda kupokonywa bunduki na kijana ambaye hana silaha na ajeruhiwe yule askari, na sheria hairuhusu. Kwa hivyo kuna wakati hata sisi vijana tunafeli, na kwa sababu tunafeli na kwa sababu maombi yetu yamesikika, hawa vijana wa Gen Z wasimamishe hiyo mgomo, wasimamishe kabisa.
Tusalie katika suala lilo hilo la maandamano ya kizazi cha Gen Z ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga